Yako girlfriend yako kivipi? Girlfriend yako kivipi? Sharon ni nani? Sharon ni nani?
Nakwambia Sharon ni nani?
Nakwambia Sharon ni nani?
Kama rarua. Sharon ni nani?
Sharon ni nani? Utaniambia Sharon ni nani?
Akwambie Sharon.
Niambie Sharon ni nani?
Akwambie Sharon ni nani?
Sharon ni nani?
Ha?
Niambie Sharon ni nani? Utaniambia.
Tulie basi kwanza.
Hey guys, my name is Meki Muish and welcome to JohncenaSilver TV. Subscribe to the YouTube channel na kawaida yetu ni kama kawaida.
Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea. Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Mnajua ni Johncena Silver na hii ndio JohncenaSilver TV. Na venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Kama we ni mara ya kwanza kufika kwa hii YouTube channel, kama huja subscribe, make sure umesubscribe. Na ukisubscribe weka notification on. Ukiwa ndio tukiupload video ingine ukuwe mtu wa kwanza kuona notification. Na umeona kando yangu niko na watu wawili. Tuko Mkuru
Njenga.
wa Njenga. Na nashukuru sana nimewambia wasimame, nimewasimamisha, nimewambia tufanye nini?
Umetuambia kuna kazi, ni kazi gani?
Ni hivyo.
Ndio.
Mnataka kazi gani wewe?
Mi kazi nataka ni kazi ile yenye inaweza ikanipea fedha yenye umetuitia.
Umetuitia.
Nimewaitia tu ndio mnataka.
Ya, hatujui ni kazi gani umetuitia ndio tumesimama hapa.
Sasa ni mimi nataka tufanye show ingine inaitwa Loyalty Test. Na kama mko loyal tunajaribu kuwatafutia kazi. Uko loyal?
Ya,
Unajua loyalty test?
bado ndio naanza leo.
Wewe unajua loyalty test?
Unaona?
Ile tuna test kama huyu ni nani kwanza?
Huyu ni wife wangu.
Wife. Ni hivyo. Umeona?
Ndio tunapanga kuoana.
Oh, sasa ni girlfriend. Na kama uko sawa una makosa na wewe una makosa sawa, tunajaribu kuwatafutia kazi. Na wenye mna watch kama unaona unaweza wapea kazi, niulize nikupee connection. Kama uko na kazi, kwa unaweza fanya kazi gani?
Mimi mwenyewe ni mechanic.
Mechanic, unatengeneza gari, pikipiki, gari.
Kare.
Na sasa kama uko gari yako imeharibika, unahitaji mtu ama uko na garage unataka mtu wa kufanya kazi yako kutengeneza magari, si ndio? Sawa. So niambie nikuconnect na yeye, unaweza taka pesa ngapi kwa siku?
Mi nafanyanga 1500.
Saizi unafanya 1500 kwa siku.
1500 kwa siku.
So kama kuna kazi nyingine ya 1000 huwezi fanya ya hiyo magari.
Hiyo siwezi fanya.
Huwezi fanya.
Siwezi.
Hawezi fanya kama ni kazi ya, so unahitaji 1500 kwenda juu ama more than 1500.
1500 kwenda juu.
Kwenda juu kama uko na kazi ya 1500 kwa siku ama kwa maoni kwa siku.
Kwa siku.
So wewe ni songo mbaya. Si unijenge basi, mbona unataka kazi? Si unijenge bwana, kasoa hapo. Ha? Sasa si umenielewa kenye tunajaribu kusema. Kama uko loyal, tunatafutia kazi. Nenda toto, nenda nyumbani. Nenda. Tunatafutia kazi. So uko una simu. Loyalty test ndio mnabadilishana, angalia kwa simu messages kama ana cheat, una cheat, uko loyal, nampenda hivyo.
Ya, niko nayo.
Tuwe yani mapenzi ya kuaminiana.
Ya, niko nayo.
Uko na simu eh? Unaweza badilishana upe mpenzi wako simu na yeye angalie kwa message.
Saa hii siwezi.
Huwezi saa hii.
Siwezi.
Sema hawezi. Hataki.
Mimi nitampa yangu.
Yeye hataki kupea kwa nini?
Sijajua kwa nini ananificha simu, hataki kunipatia.
Muulize tu, ndio huyo muulize.
Mbona hutaki kunipatia simu?
Simu ni yangu, si nilikupea yako.
Ndiyo, hata kama ni yangu niko na right ya kuangalia simu yako. Na wewe uko na right ya kuangalia yangu. Mbona ukatae?
Niko na sababu ya kukataa simu yangu. Simu yangu inafaa ibaki na shughuli zangu, zangu ni za kwangu, za kwako ni za kwako.
Ongea sasa.
Mi sina haja na simu ya kwako.
Okay, sijakataa, lakini inafaa pia mimi kama mke wako mtarajiwa niangalie simu yako.
Mjue kama mnaaminiana.
Ya.
Mimi kuamini na kuamini, labda wewe mwenyewe ushindwe kuniamini, lakini simu nayo kukupea ni la hasha.
Mbona hutaki kunipatia simu yako? Kila mara nakupatia yangu unaangalia, unashinda nayo. Yako mbona unakataa nayo?
Niko na sababu ya kufanya hivyo.
Na password nyingi zenye umeweka kwa simu ni za nini?
So umeoa akienda choo ama ukienda wapi na unashika simu.
Hapana, tukiwa na yeye karibu, wakati anaangalia vitu zake kwa simu, nikimwambia hata nijaribu kuwatch video kwa simu yake hataki, ameweka password, hataki kuniambia password. Sijajua shida ni nini. Na mimi yangu sijaweka password.
Shida ni simu yangu ndio ina maisha yangu mimi mwenyewe. Ndio ukiona nikiweka password, hiyo ninajua chenye nafanya huwa nafanyanga.
Mko na watoto?
Sijapata bado.
Basi unajua ukiweka password ni kama kuna mtoto kwa nyumba asishike simu yako.
Sio hivyo brother, kuweka password haimaanishi lazima ukuwe na mtoto ndio uweke password.
Ni kama umwamini mpenzi wako anaisorora sana.
Hata akisorora,
Ukiweka chini hivi anaangalia messages. Mwache tabia mbaya. Kama simu yako mpenzi wako ameweka simu kwa meza, hiyo unajipea stress, ulcers, heartbreak, pressure. Achana na simu ya mpenzi wako. Sawa? So mbona unasorora sorora simu ya mpenzi wako? Akiweka kwa meza achana nayo ikae hapo. Kama ameweka iko hivi, arudi anaona iko hivi. Ushashika tayari umeona message mpaka ndani. Si utakufa tu bure.
Siwezi kwa sababu tunaishi kuaminiana. Sijui kwa sababu gani yeye ameweka password kwa simu yake. Hiyo ndio swali langu kwake, mbona?
Sasa kama mtu kama mimi simu yangu sijaweka password.
Yeah.
Unaona? Ukicheki simu yangu sijaweka password. Unaona tu hivi.
Yeah.
Yangu haina password. Lakini sasa kama ni girlfriend amekuja kuona, akiona tu shauri yake, mimi niko loyal kama mimi, ndio maana sijaweka password, unaona? Yeah, demu wangu nikiweka tu hivi ashike simu yangu. Haiwezi shika. Ni yako tu hapo juu ni kuaminiana. Na mimi sishiki simu yake juu namwamini ananiamini. Meaning ukishika simu yake ama akiweka password amwaminiani.
Kwa nini anataka tukae bila kuaminiana? Na mimi nilimpenda na roho yangu moja.
Bro, mbona mpe simu basi ashike saizi asikie msuri msuri basi.
hata simu nikimpea bado sijampea pattern.
Mpe tu basi, usimpe pattern, ashikilie tu.
Simu yangu ndio hii.
Yake ndio hii. Ni kazito. Itabidi tu akuwekee sahi, acha nimwambie akuwekee. Tuanze na nani kwanza kuangalia message za nani?
Anza na ya kwangu.
Ya kwako. Hapo mwekee tu. Mwekee tu ndiye aridhike bro. Unajua kama unampenda na mke wako mtarajiwa. Ah, amekuwekea tu. Maybe. Tuanze na nani? Tuanze na hii. Hebu cheki cheki tu.
Eti Sharon. Sharon ni nani kwa simu yako? Huyu Sharon ni nani?
Sharon ni rafiki yangu wa kazi.
Rafiki yako kiaje? Uliniambia hauna msichana yeyote karibu hapa. Huyu Sharon ni nani?
Sharon ni msichana nafanya naye kazini.
Ndio, hata kama unafanya naye kazi, ndio maana unaweka password kwa simu kila mara hutaki nione simu yako.
Kwani kuweka pattern inamaanisha ni Sharon ni bibi yangu?
No. Nataka kujua ni nani wako.
Ni kwako ni nani? Sharon ni nani?
Sharon ni kwangu basi waje akuwe my hey, waje nikwambie ni girlfriend yangu.
Ati girlfriend yako, girlfriend yako kivipi? Girlfriend yako kivipi? Sharon ni nani? Sharon ni nani?
Nakwambia Sharon ni nani?
Nakwambia Sharon ni nani?
Kama ararua. Na Sharon ni nani?
Sharon ni nani? Utaniambia Sharon ni nani?
Akwambie Sharon.
Niambie Sharon ni nani?
Akwambie Sharon ni nani?
Sharon ni nani?
Ha?
Niambie Sharon ni nani? Utaniambia ni nani?
Tulie basi nikwambie. Tulie basi nikwambie.
Niambie Sharon ni nani?
Amesema ni nani, si ndio?
Tulie nikwambie.
Niambie.
Nikwambie aje? Sharon ni my girlfriend.
Girlfriend aje na mimi mbona unapenda kunidanganya kila siku?
Nakudanganya aje? Uliwahi muona kwa nyumba yangu?
Na mbona umeweka password kwa simu?
Kwani password ina make nini?
Mbona hutaki nione simu yako? Mbona hujai niambia uko na girlfriend mwingine?
Password ina make nini? Password ina make nini?
Mbona bro hujaisema?
Kuanzia leo mimi na wewe imeisha.
Mbona
Hati kisha aje?
Yangu na wewe imeisha.
hujaisema? Mbona
Tulia nikwambie
Ah,
hujaisema lakini?
mama.
yangu na wewe imeisha.
Usitulie.
Imeisha.
Acha hasira ndogo ndogo. Hasira zinakusaidia nini?
Imeisha.
Lakini hajai, imagine hajai kukwambia.
Hapana.
Hasira inakusaidia nini?
Mimi sijawahi kukucheat. Umewahi pata nani kwa simu yangu?
Mimi niliangalia simu yako.
Umewahi pata nani? Umewahi sikia nani akinipigia simu?
Mimi Sharon uliwahi muona akipiga simu?
Ah ah.
Acha hasirani.
Wewe kaa na yeye.
Lakini bro, wewe unajua wewe ndio unaharibu.
Imeisha.
Kama wewe sasa umuulize Eric nani?
Sitaki.
Si atakwambia boyfriend wake, utasikiaje?
Simtaki.
Utasikiaje?
Nasikia vibaya.
Alafu hiyo ndio umesikia pia yeye.
Simtaki.
Eh?
Yangu imeisha, baki na Sharon. Yeah.
Abaki na Sharon.
Yeah. Kama ni hivyo na cancel kila kitu, acha ikae hivyo. Yeah.
Ni nini una cancel?
Sitaki hata uhusiano na yeye sasa. Abaki na Sharon.
Bro, sasa unaacha unaona makosa. Ama unapenda Sharon, si ndio?
Tena napenda Sharon. Juu mtu ukiambia mtu mara moja inafaa shikanishe. Umwambie Sharon ni fulani kwa about kazini. Umesikia? Mimi kazini Sharon ni mkubwa wangu.
Hebu njoo hivi, njoo niwasaidie. Njoo niwasaidie hapa kama tunaweza saidiana.
Hapana, siwezi, sitaki. Wacha abaki na Sharon. Yeah.
Before unajua before hii kwanza shika naye simu yake kwanza, cheki kama kuna nini. Unaona mnataka kuleta shida huko.
Mwambie aweke pattern yake.
Unaweza ika pattern, unaweza fungua.
Yeah.
Fungua Mungu. Shika. Confirm tu confirm kama kuna makosa pia ulize. Hana makosa. Fundi. Acha tu nikuite fundi.
Mbona una cheat bro?
Wewe hebu kuja hapa. Huyu Sami ni nani kwako?
Sami tunafanya na yeye kazi pamoja. Na unamjua.
Sami namjua.
Ni beshte yako.
Sasa beshte yangu anasaja kwa simu yako.
Huyo si huwa anakuja kukutembelea kila mara.
Sasa akikuja anakuja kwa anakuwa na lazima kuwa namba yake.
Unashinda na yeye, ni beshte yako. Yeah. Because shida inaweza tokea na nikamuita akakusaidia.
Kwani hakuna wenye wanaweza kusaidia? Eh? Sami huyu ni nani?
Yeye ndio rafiki yako wa karibu.
No, rafiki yangu acha umesefu aje?
Na sina uhusiano na yeye.
Umesefu aje?
Sina uhusiano na yeye.
Umesefu aje wewe?
Sam.
Samu nani?
Sam.
Na hizo message ametuma za kazi gani?
Hebu soma hizo message ndio watu wasikie. Soma tu.
Sasa nakwambia ati I like you, anakulike nani?
Mwenyewe anajua.
I like you aje? Nimekuwa Sami ni nani?
Juu mimi sija reply message yoyote kwake.
Message si ndio hizo ulikuwa na reply. Hii nini?
Hakuna yenye nime reply hapo. Yeah.
Mlikuwa mnaenda wapi?
Sijaenda na yeye mahali.
Hajakwambia mkutane kwa junction?
No. Zote niliacha
Hii message ni ya nini?
Kuna junction hapa juu, kuna junction.
hapo ndio kuja uconfirm. Yeah. Niliziacha zote ndio kuja uconfirm kwamba niko right.
Ndio mcheat.
Straight. Nimekuachia pale uisome.
Mimi
Asome mpaka malize, si ndio?
Yeah, msoma zote juu hakuna yenye nimereply. Nilitaka mwenyewe ukuje uconfirm kwamba nakupenda. Yeah.
nimekubali unanipenda, lakini swali ni moja. Mbona unakana namba ya rafiki yangu na anakutumia hizo vitu za ujinga?
Mimi sina uhusiano yoyote na yeye.
Kama ungekuwa na uhusiano ungempea, alipata aje namba yako?
Nilimpatia kwa sababu shida inaweza tupata na yeye ndio rafiki yako wa karibu, yeye ndio wa kwanza kumjulisha aje akuone. Yeah.
Mbona mimi nikakwambia Sharon tunafanya naye kazi ukaniambia vitu, ukaanza kuja.
Lakini si umesema ni girlfriend.
Sijachat na yeye.
Sharon amesema ni girlfriend. Ni alikuwa ni?
Sharon ni girlfriend wake na mimi Sam ni mtu tunafanya na yeye kazi na ni best yake wa karibu.
Na hakuna message ile mbaya chafu sana.
Ndio hizo wameandika hapo hivyo.
Message zenye mimi nimeona hapa hivi, mara I like you, mara tukuja tukutane junction, mara si. Sasa mimi nashindwa.
Hebu endelea kuangalia message pia.
Ningekuwa na makosa, ningekuwa nimezifuta, nimeziacha hapo.
Endelea kuangalia pia yake.
Mbona zangu pia mimi sichafuta, zangu si niliacha. Au?
Sasa hizi zako za mapenzi, mara nakupenda, yeye anarudisha ndio nakupenda pia. Mimi sijarudisha message hata moja.
Fundi. Jibu mke wako kama unampenda. So mabibi wako ni wawili.
Mimi si niko na bibi wawili, huyu ndiye bibi yangu. Juu huyu ni mtarajiwa.
Na
Huyu ni mtarajiwa wangu. Juu huyu ndiye mimi nakaa na yeye. Sharon tunafanya naye wera. Tukitoka wera kila mtu anaingia kwake. Mimi nakuja kwangu.
Lakini girlfriend wako bado.
Alikuwa my girlfriend, sasa ni ex.
Unasikia venye anajitetea?
Inakuwa ex aje? Si ungeniambia mapema hii miaka 4 zote.
Uko sawa?
Mbona hukuniambia?
Umedate 4 years.
Yeah.
Hiyo 4 years nilikuwa naye from, nimekaa naye 4 years. Tulikuwa tumeshaachana na Sharon.
We.
Sharon tukiachana naye ndio ikakuja ikakuwa tena bado tukakuwa tukakampuni moja tunafanya kazi moja. Tukakuja tukakutania kazini. Sharon tena akaanza kunifuatilia. Mimi nikaachana na kufanya chat na Sharon. Hata ndio umeona sijafuta message yote kwa simu yangu. Yeah.
Maybe imekuwa bahati mbaya. Simu unaweka password.
Mimi simu kuweka password ya image. Juu simu yangu inakaa kina kwa kampuni kila mtu anaweza akaitumia wala nini. Simu naikanga password kwa kampuni, umesikia? Simu yangu
Unafanya kwa kampuni gani?
mimi nafanya na Karachi ya nini hapa? Hapa Lunga Lunga kwa Karachi. Sasa mimi kazi yangu ni kuunganisha magari zenye zimeletwa, kuweka mabodi kwa gari hivyo tu. Lakini
So watu wakikuja huko wanakupata huko.
wananipatanga tu hapo kama nafanya kazi.
Hebu waambie wakuja wapi kutengeneza magari. Waangalie tu waambie.
Wakuje Lunga Lunga site yenye inaitwa Pata Road. Ukiingia hapo hivyo after festive niko hapa tu na waongoje.
Wakuja kukupromote.
Wakuja wanipromote.
Na wakikuja wakupe advice sawa?
Haina.
Mkienda huko mkimuona mpe advice apende mke wake. Apende wake wake wawili. Ama
Hapana, mimi napenda mmoja.
mmoja. Cynthia, Sharon.
Hapana. Napenda sisi wangu.
Ulisema unaitwa nani?
Shaniz.
Shanizi. Na wewe unaitwa?
Naitwa Osib.
Ose?
Osib.
Osi. Oh, hebu mmemalizanaje?
Hebu songa karibu mtu tuongee kiwanaume. Mumalizana aje?
Ye kama bado anapenda Sharon, wacha abaki na Sharon kwa sababu mimi siwezi kaa na yeye na ako na mwingine. Siwezi.
Kiumane kiumane.
Yeah.
Hutaki iende chain.
Yeah.
Bro.
Mimi nasema, mimi naomba hivi.
Jitetee tu, jitetee tu.
Kama ni message amepata mbaya namuomba anisamee na tukarudiane.
Muongeleshe. Kama utaweza maka kizungu mwambie nakupenda kwa kizungu.
Babe, nakupenda. I love you.
Kizungu eh? Eh?
I love you, babe. Why?
Siwezi.
Why?
Siwezi kwa sababu umenicheat kwa hii muda yote, huwezi niambia uko na mwingine huko nje, hata kama ni ex wako si ungetangulia kuniambia. Siwezi.
Simekwambia ni ex. Achana mambo na kukasirika.
Mbona mpaka wakati nakuja kupata Sharon kwa simu yako ndo unasema ni ex wako?
Hasira achana.
Mbona hukusema mapema?
Achana mambo na hasira. Hasira haisaidii chochote, babe. Kubali turudiane. Naomba msamaha.
Ameomba msamaha.
Hata kama ameomba msamaha.
Hawezi.
Siwezi.
So tumalize aje juu nataka kumaliza nikienda.
Yeye kama anaona Sharon ni mzuri abaki naye basi.
Kila mtu kwanza akuwe na simu yake. Unajua karibu mvunje simu zenu. Mkama mnavunja hizi. Unaona nimezichukua mbio mbio.
Mimi chenye namalizia ningeomba bibi yangu tukarudiane.
Hebu muongeleshe kizungu sasa. Kwa kizungu kumwambia nataka turudiane, mke wangu na turudiane.
Babe, I love you very so much, babe. Ningetamani turudiane, babe.
Unaweza kuna wale wazungu wengi wanawatch ni wazungu waelewe. Nini?
I forgive you and never repeat it again.
Continue, continue.
Why, babe?
Never repeat it again because I love you. Say something. If you love me, say something. I'm waiting.
Kizungu inasaidia mtu anaongea, mnasameana haraka. Kiswahili mtu anaanza kusema sikutaki, sikutaki. Sasa kizungu, unaona kizungu imekusaidia. She loves you. Say something.
Give me a hug.
Mwambie unampenda, na asirudie.
I love you, babe.
Na usirudie siku ingine tafadhali.
Unaweza mpea mate tafadhali. Mpe mate tu. Haki wale. Haki naomba. Naomba tu. Mpe tu, mpe tu. Mpendane sawa? Sawa. Sawa, msikosane tena sawa? Mfike tu poa. Watu wakuje huko kazini, si simu ni yako. Simu ni yako?
Simu ni yangu.
Ah, nenda, nenda, usiseme nenda. Basi mfike poa sawa? Ah, mfike poa. So mazika meumana lakini wamepeana mate. Lakini siku feel bana, mimi siku feel.